Okay, bwana, sakata la WEMA SEPETU na ARISTOTE katika mitandao ya kijamii bado linaendelea kwelikweli na bado lipo katika vichwa vya Watanzania katika mwezi huu wa pili, katika siku ya leo ya tarehe 1 mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli, ndio kuhusisha wazi kabisa kwamba mtu mzima Baba Levo, Levo Katus, Baba Manyumba ameingilia kati na kumsapoti mtu mzima ARISTOTE kwa kile ambacho amekifanya kwa WEMA SEPETU siku ya leo, na watu wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba ndiye mtu wa kwanza ama msanii wa kwanza kumsapoti mtu mzima ARISTOTE kwa kile ambacho amekifanya katika mitandao ya kijamii kuhusu WEMA SEPETU kwa siku ya leo katika mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, nikukumbushe tu kwamba msio kaka msio mjomba, mwambie El Chapo yuko on air kuletea habari hii ya moto kwelikweli, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Baba Levo, Levo Katus, mshikaji wake na ARISTOTE amemsupport kwa kile ambacho amekifanya ARISTOTE kwa WEMA SEPETU katika mitandao ya kijamii katika kuanzia siku ya juzi mpaka hivi leo ameweza kumsupport kwa asilimia ya 100 kabisa kwa kile ambacho amekifanya kwa mtu mzima ARISTOTE kwenda kwa WEMA SEPETU. Niwakumbushe tu kwa asiyefahamu kwamba sakata lilianzia pale Khalid Masoli alipokuwa akipiga story na akiwa na mhoji mtu mzima ARISTOTE kwamba maisha halisi ya Irene Uwoya na bata analokula Irene Uwoya ndani ya mwaka huu 2022 katika jiji lile la Arusha. Bado tunafahamu kwamba ARISTOTE amekuwa jijini Arusha juzi kati hapo akiwa na Irene Uwoya, akiwa na vijana wengine wanne wakiwa na enjoy kulikuli maisha, na pia vile vile wametumia takriban milioni 20 ndani ya mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa jambo lilianzia hapo, na pia tunafahamu kwamba amekuwa akimsifia kwelikweli Irene Uwoya na kumponda baby mama ambaye ni WEMA SEPETU kwamba anatumia Uber, na pia vile vile amekuwa akirequest Uber kwa hapa na pale kufika hapa na pale katika mizunguko wake ya kawaida katika maisha haya halisi ya Kitanzania. Tunafahamu kwamba jambo hilo limekuwa limeenda viral kwelikweli na watu wengi wamekuwa wakizungumzia katika mitandao ya kijamii, likienda kuonyesha wazi kabisa limeteka hisia za watu wengi kwamba ARISTOTE amegusa hisia za watu wengi kwamba anaonyesha dhihaki na anaonyesha dharau kubwa kwelikweli kwa WEMA SEPETU na kumsifia Irene Uwoya. Hilo ndio jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumziwa katika mitandao ya kijamii, na pia tunafahamu kwamba jambo hilo limezua mambo mengi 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 sana kutokea kuanzia ile siku ya tarehe 30 mpaka siku hii ya leo katika mwezi huu wa pili katika siku hii ya tarehe 1. Sasa jambo lilikuwa hivyo, na tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakifanya, kila mtu akitoa mawazo yake kuhusu jambo hilo, na pia tunafahamu kwamba wakina Nay wa Mitego waliingilia kati na kusema kwamba labda kama ni tatizo ni gari basi wachange na waweze kumnunulia WEMA SEPETU gari. Lakini tunafahamu kwamba wakina Faiza Ali wamekuwa wakisema kwamba jambo hilo liende mbele zaidi kisheria, na pia vile vile wakina Jokate Mwegelo akiwa mkuu wa wilaya ya Temeke amesema kwamba jambo hilo liweze kwenda mbele za haki na mbele za sheria hizi za Kitanzania. Na pia vile vile watu wengi wamekuwa wakipinga ama wakionyesha kuchukizwa kwa kile ambacho amekifanya mtu mzima ARISTOTE kwenda kwa upande mzima wa baby mama ambaye ni WEMA SEPETU. Sasa ukiangalia katika jamii hii nzima ya Kitanzania utagundua kwamba asilimia kubwa ya watu wamekuwa wamechukizwa kwa kitendo kile ambacho amekifanya mtu mzima ARISTOTE kwenda kwa WEMA SEPETU kuanzia siku ya tarehe 30 mpaka siku ya leo. Lakini tunafahamu kwamba wanasema kwamba wahenga wanasema kwamba hata ukiwa mbaya kama shetani kuna baadhi ya watu watakupenda hivyo hivyo, na hata ukiwa mzuri kama malaika kuna baadhi ya watu watakuchukia. Sasa ukiangalia amefanya jambo kubwa ambalo limewakaza kikosi kikubwa ama kikosi cha Watanzania wengi katika nchi ya Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisapoti jambo ambalo aliongea mtu mzima ARISTOTE, alikuwa akifanya kama utani, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilipenda hilo jambo ambalo aliongelea mtu mzima ARISTOTE kwenda kwa WEMA SEPETU na kumpa asilimia kubwa kwelikweli za kuonyesha kumsapoti na kuonyesha kufurahiwa kwa jambo hilo ambalo aliongea mtu mzima ARISTOTE kuanzia siku ile tarehe 30 mwezi huu wa kwanza mpaka siku ya leo tarehe 1 mwezi huu wa pili. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa wamesapoti jambo hilo la ARISTOTE kumdhihaki na kumuonyesha dharau kubwa kwelikweli WEMA SEPETU, basi ni huyu hapa Chawa Pro Max kutoka lebo hili ya WCB. Namzungumzia hapa mtu mzima Baba Levo, Levo Katusi, Baba Manyumba, Chawa Pro Max kutoka lebo hili ya WCB. Tunafahamu kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijihusisha na muziki na pia vile vile ni presenter wa timu nzima ile ya WCB, na pia vile vile yupo chini ya mkurugenzi wa record label ile ya WCB. Namzungumzia hapa mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz ambaye kwa sasa hivi yuko katika nchi ile ya Nigeria akiwa yeye pamoja na Mbosso wakiwa wanajiandaa Kufanya tofauti, kufanya mziki tofauti tofauti na Nigeria tofauti tofauti katika nchi ile ya Nigeria. Sasa Baba Levo ama Revocatus Baba Manyumba siku ile ya jana alikuwa akihojiwa swala hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba limegusa watu wengi na limegusa watu wengi maarufu kweli kweli na kuchukizwa kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya mtu mzima Aristote kwenda kwa WEMA SEPETU kuanzia tarehe 30 mpaka siku ya leo tarehe 1 mwezi huu wa pili. Sasa tulikuwa tunapiga story mbili tatu na Baba Levo na pia tukamuuliza maswali kwamba wewe kwa maoni yako na unafikiria nini kuhusu kile kitu ambacho kinaendelea kati ya WEMA SEPETU na Aristote. Yeye kama yeye Baba Levo Revocatus Baba Manyumba alisema kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea katika nchi ya Tanzania na kuna freedom of speech, hivyo basi kila mtu ana haki ya kuongea kile ambacho anajisikia katika moyo wake na kutoka katika nchi hii ya Tanzania, imradi tu kisivunje mipaka na utaratibu wa sheria hii ya Tanzania. Sasa Baba Levo alisema kwamba yeye kama yeye anafahamu kwamba Irene Uwoya ana pesa nyingi kwelikweli, na ukizungumzia mwanadada ambaye ana pesa nyingi kwelikweli, basi Irene Uwoya ni mojawapo. Na pia tunafahamu kwamba Aristote amekuwa ni moja kama chawa wa Irene Uwoya, kwamba anafanya hivyo ili mradi kumfurahisha Irene Uwoya ili aweze kupata pesa na aweze kukidhi mahitaji yake ya kibinadamu na familia yake nzima, pamoja na mke wake pamoja na watoto wake na maisha yake nzima yanayomzunguka. Ukiangalia jambo hili utagundua kwamba Baba Levo ama Revocatus Baba Manyumba ana support kwa kile ambacho amekiongea mtu mzima Aristote kwenda kwa WEMA SEPETU kwamba yeye kama yeye Aristote ni haki yake kuongea, lakini pia vile vile Baba Levo anasema kwamba Irene Uwoya ni mwanamke ambaye mwenye fedha nyingi. Hivyo basi Aristote anafanya hivyo ili mradi kumfurahisha Irene Uwoya na kumfurahisha Irene Uwoya ili mradi aweze kumwaga pesa nyingi kuziende kwa upande mzima wa Aristote, na yeye Irene Uwoya baki na furaha kubwa kweli kweli, kusifiwa na kupata kichwa kikubwa kweli kweli katika jamii hii ya Kitanzania na katika upande mzima wa wasanii wa kike katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba pesa ina nguvu kubwa kweli kweli, yani pesa inaweza ikanunua hata uhai, ikakutoa hata uhai katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, Baba Levo Revocatus Baba Nyumba na support kwa kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Aristote kwenda kwa baby mama WEMA SEPETU. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika nchi ya Tanzania. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu 2022 tunaona mambo mengi kweli kweli kwa celebrity wetu hawa wa Tanzania, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba nchi hii ya Tanzania ina mambo mengi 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 lukuki yakionyesha ya kufurahisha na pia vile vile mengine ya kusikitisha na mengine ya kuelimisha katika jamii hii ya Tanzania. Sasa nikikumbushe tu kwamba Irene Uwoya mwenyewe, yeye mwenyewe amesema kwamba akumtuma Aristote kusema kuongea hicho ambacho amekiongea, na pia vile vile kama kuna uwezekano wa sheria ifuatwe basi ifuatwe kwa misingi ya katiba ya Tanzania, na pia vile vile watu mashuhuri kama kina Irene, wakina Jokate Mwegelo wakiwa kama mkuu wa wilaya ya Temeke amesema kwamba sheria zifuatwe, kama kuna sheria inatumika basi lazima ifuatwe kwa jambo ambalo ameongea mtu mzima Aristote kwenda kwa WEMA SEPETU. Bwana, mambo ni moto kweli katika nchi ya Tanzania. Ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unadhani ni kitu gani ambacho kipo sawa katika jambo hili ambalo limeendelea katika mitandao ya kijamii, likienda kuonyesha wazi kabisa Aristote na WEMA SEPETU wamekosana na wamevunjiana heshima katika nchi hii ya Tanzania. Dondosha comment yako sisi kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.